Atatumbukiza mwenyewe, apigishe jiwe, atatumbukie mwenyewe, aombewe watame mekoto, abamoe nyumba, yoketa muumba, yetokochaka, eyamakaparo, yukapochekete, yetokochakapa, watame mekoto, chatokochakapa, yetokochakapa, eyamakapachakapa, katame ya Yesu Kristo, chatokochakapa, yetokochakapa. Amen.
Naomba tuchukue sadaka zetu tuende kumtolea Bwana kwa ajili ina muunganiko mkubwa sana kwa namna ya rohoni kwa ajili ya sisi kuona sawasawa kwa jina la Yesu. Naomba tupewe wimbo moja na sawa tunapoenda kumtolea Bwana kwa jina la Yesu. Naomba tuchukue sadaka yako tunapoenda kumwomba Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako masaa haya. Asante kwa sababu ya neno lako kuona sawa sawa. Waliokuja kwako ukiwa na tatizo ya kuona, waliweza kupokea afya yako na uzima wao kuona sawa sawa. Paulo alisema macho ya mioyo yetu itiwe nuru, tuweze kuona tumaini na utukufu tajiri ulio ndani ya watakatifu uliowaita. Bwana Yesu, kwa matoleo ya siku ya leo, ile neno la Paulo ikasimame kwenye msingi, tukaweze kuona michoro iliyochorwa kwenye familia na koo tulizopokea, tukaweze kuweka mistari yetu ya upya ya kuona na kuweka suluhisho ya Yerusalemu yetu iliyopata baridi kwa mambo yaliyowatukia, tulete ufumbuzi mpya katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Sawa.
Church boy, Samson.
When I know there's nobody turn me around, make me wanna dance. The goodness of the Lord, make me shout. Turn me around, make me wanna dance. Even when I know I'm not turn me around, make me wanna dance. The goodness
Amen. Wapigie showers makofi. Amen, amen, amen. Naomba kama ni mara yako ya kwanza kuwa katika nyumba ya ufufuo na uzima, mara yako ya kwanza, pigia Bwana makofi. Naona tuna mgeni siku ya leo. Karibu sana katika nyumba ya ufufuo na uzima. Umempokea Bwana? Karibu sana. Naomba kiongozi wa ministry ya nini? Yupo ministry ya nani? Kiongozi wa, naona kuna kiongozi kwenye ministry ya evangelism yupo. Naomba asimame. Naomba angalau akumbatie yule, amwambie karibu. Na leo nakupea rafiki yako siku ya leo, umkaribishe, umwelezee mambo ya ufufuo na uzima, angalau ufanye kitu kwake, uhakikishe hiyo kitu ambayo amekalia siku ya leo, ikiwezekana ibaki kuwa ya kwake kwa jina la Yesu, na alete wengine kwa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi. Majeshi, majeshi. Mama yetu anatupenda sana. Ameniambia anaombea usiku na mchana, na anakuja kuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu. Naye baba askofu anaombea kwa umbali aliko, anajua sheria za rohoni, anazitumia vilivyo, hakuna utofauti, distance is zero. Kwa hiyo anasemesha na sisi rohoni, anaomba usiku na mchana, na anatupenda sana sana, na anawasalimu, anawaambia, anawaombea sana kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Kwa hivyo namalizia kwa kusema kama Bwana alivyomshika yule kipofu mkono pamoja na maelekezo ya wale waliokuwa wamemleta, akabadilisha nje ya kijiji, akabadilisha identity ya upofu wake, akawa mzima. Na wewe kwa maelekezo iliyobebwa kwenye kitabu ambayo ni nafsi yako, ambayo inasababisha uje katika nyumba ya Bwana, ile lebo uliyopewa kwenye safari yako ulikotokea, ya maisha yako, ya familia uliyolelewa, ya shule yako, kwenye safari ya kushikwa na mkono Yesu nje ya kijiji, abadilishe identity yako kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa maskini, uitwe mtajiri. Kama ulikuwa wa kukopa, uitwe wa Pesha. Baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo ziandamane na wewe kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi akulinde uingiapo, utokapo na uingiapo kwa jina la Yesu. Na miguu yako ibarikiwe utakapokanyaga umiliki kwa jina la Yesu. Upate neema ya kumiliki kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi akutoe mpaka nje ya jiji la Kenya kwa jina la Yesu.